Maandalizi kiujumla bana yanakwenda vizuri, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Mpaka sasa hivi tumefanya mazoezi yetu ya mwisho hapa New Amaan Complex na kila kitu kiko sawa. Wachezaji wapo kwenye hali nzuri, morali iko juu, motivation. Nimemuona tayari bosi wetu yuko hapa, Ghalib Said Mohamed. Ni shoti Yanga yote iko Guantanamo leo. Yanga yote iko Guantanamo. Kesho wataongezeka wana Yanga wengine kutoka bara kuja kutafuta kishindo cha kutupeleka hatua ya robo finali. Kwa hiyo alhamdulillah, kila kitu kiko sawa, tuna amani kwenye mioyo yetu na tuko tayari kwa mapambano ya siku ya kesho inshallah.
Utayari wa kikosi wenyewe kwa upande wa wachezaji ukoje kuelekea mechi hiyo?
Utayari wa wachezaji wetu kwa siku ya kesho ni kutupambania tupate matokeo mazuri. Hakuna option nyingine ambayo ipo kwenye mikono yetu kesho zaidi ya kushinda. Hayo yanayozungumzwa kwamba Yanga si hivi na hivi na hivi hayawezi kutimia kama Yanga hatashinda mchezo wake. Na hata jana niliwaambia wanachama na mashabiki wenzangu wa Yanga, mchango wetu sisi kama mashabiki kwenye hichi kishindo ni upi? Ni kuja hapa Guantanamo kesho. Hata sasa hivi unavyonisikiliza, toka nyumbani, tafuta tiketi yako kama uko Zanzibar, uko bara, panda boti njoo, kwa sababu sauti yako na yenyewe ni kishindo. Tunataka kesho Shabalala akishika mpira, sauti za wanachama, mashabiki wa Yanga zimwambie huo mpira unatakiwa uende kwenye goli la JS Kabylie. Tunataka akishika mpira Depu, akishika mpira Dube, akili iwaze zile nyavu tu. Tunataka tufunge magoli ya kutosha na magoli hayawezi kufungwa kama tutakuwa wanyonge kwenye uwanja nyumbani. Kwa hiyo niwaombe wana Yanga tuje kwa wingi siku ya kesho. Utayari wa wachezaji wao ni kwenda kupambania furaha, lakini sisi tuna mchango wetu wa 100% kutafutia matokeo siku ya kesho. Tukija tukapoa poa, mechi na yenyewe itafanyaje? Itapoa. Tunatakiwa tuje tuamshe, tuje tukiwashe ile morali, ile hamasa itatusaidia sana kuboost wachezaji wetu kukimbia zaidi na kutupambania matokeo mengi zaidi inshallah.
Anakosekana Damaro. Kesho tutegemee kumwona Buba kama mwalimu atalizika naye kwenye mazoezi ya leo kwenye mchezo wa kesho.
Yes, Buba yuko fit, hana shida yoyote. Kwa hiyo kama mwalimu ataona nafaa kuitumia ile risasi, maana ni risasi ile shekhe.
Okay.
Buba ni risasi ya Mrusi ambayo inaweza ikategwa hapa ndani ya sekunde 15 ikafika kwenye bandari kule Dar es Salaam. Sekunde 15 ukaifyatua hapa inafika bandari ya Dar es Salaam. Huyo nani huyo?
Buba.
Ni Buba. Sasa yupo tayari, ni mwalimu mwenyewe kuona kama anaweza kumtumia siku ya kesho. Lakini tuna kikosi kizuri, kikosi bora, na hata hizi mechi zilizopita ambazo mliona Yanga ikidefend, hayo ni mahesabu ndugu zangu. Nawaambia kila siku, Champions League ni mpira wa mahesabu. Ukicheza Champions League kama kuku aliyekatwa kichwa, ndio mechi kama hizi zitakuwa kama zishi. Na kwa mshatoka mnaenda kuzikana. Lakini sisi tupo kwenye hatua hii mpaka mechi ya mwisho. Kwa sababu gani? Tumecheza na mahesabu. Sasa muda wa kuzuia umeshaisha. Kesho ni muda wa kumsachi mtu. Tunakwenda kumsachi Mwarabu. Kesho waandishi mtaenjoy football. Nawahakikishia 100%. Tutakwenda kuenjoy football ya viwango vya juu sana siku ya kesho inshallah.
Tuliona
Ali, tutarajie nini kwenye mchezo wa kesho? Kwenye michezo ambayo imepita, Young Africans ametengeneza chance nyingi sana, hata mwalimu amekiri. Kuelekea katika mchezo wa kesho, kuhakikisha kwamba mnatumia chance ambazo mnazitengeneza, maanake kwenye mechi moja mnaweza mkatengeneza mpaka chance 4.
Unajua kutumia chance sometimes inatokana na kwanza game kuwa nzuri tu, siku hiyo game kuwa nzuri. Mnaweza kuwa na chance nyingi mkawa mfungi. Game inakataa tu kwenye football. Tokea hizo siku. Lakini training ambayo tunaifanya, concentration ya wachezaji, kibunda tayari unajua hela ya kesho ya bonus ndugu zangu sio hela ya kufuatwa. Sio hela, ni hela iliyokuja yani.
imekuja.
Ni hela ipo dressing room. Ngoma inaisha tumefuzu hela.
Hiyo hapo.
Sio, mnaelewa vizuri? Yani sio hela ya kuitafutia maelezo, ni hela ambayo imewafuata wachezaji. Kwa hiyo tunaamini vitu vyote hivi vinakwenda kuwatengenezea hamasa waweze kutupambania tupate matokeo mazuri. Na mimi naamini kesho JS Kabylie hakuna rangi hatacha kuiona ndugu zangu. Tujipe tu, ni swala la muda tu.
Na ni kama JS Kabylie wenyewe wameanza kujikataa fulani, anasema bado kuna baadhi ya wachezaji wetu hatujaja nao ikiwemo Celestine Ecua na hivi.
Kuwa wamemtaja kuwa mchezaji wao tegemeo nyota wanamkosa.
Ecua.
Sasa mnacheka nini? Anasema kocha mchezaji
Lakini makubaliano yalikuwa asicheze mechi, si ndio?
yeye kocha akasemaje?
Wanawakosa baadhi ya nyota
Wanakosa
Nyota wake nani?
wao akiwemo Celestine Ecua.
Steven.
Sijui, labda kaumia.
Duduasha.
Dudu Asha.
Duasha labda kaumia, amekosa visa, mimi sijui hayo mambo. Ila kama kocha akasema hayupo, Mchezaji wao nyota Celestine kuwa basi hayupo. Sisi tunajiandaa na waliokuwepo kesho, inshallah nao, wala hakuna shida.
Wapo hapa kina Babakar Sall ambao wameshawahi kucheza kwenye ligi kuu ya NBC.
Ali,
Babakar Sall, Asabada, Babakar Sall
Na huyo ndo tunamtamani huyo. Namtamani Babakar Sall naye kesho apangwe.
silaha ambayo walisema ni silaha ambayo ameshauriwa na Amani pia inacheza Tanzania.
Tunamtamani huyo, tujumlishe na kuzidisha huyo. Tutamzunguka huyo. Hoja.
Ali, mpaka sasa hivi zilikuwa mpaka mechi mbili za mwisho kabla ya kufikia mechi, amini mechi mbili za mwisho za kuhitimisha hatua ya makundi. Zilikuwa zinaonyesha taswira gani namna grupu lilivyokuwa gumu? Sasa hivi unakiri kweli grupu lenu lilikuwa gumu mpaka kufikia hatua hii?
Sasa hili grupu sheri mwendawazimu tunasema grupu hili sio gumu. Ni mwendawazimu, na wendawazimu wako wachache Tanzania ambao mwanzoni walisema kundi gumu, Yanga hapati hata pointi moja. Sasa hivi wamekuwa wendawazimu tena, wanasema kwamba Yanga hiyo hamna kitu hapo, hawezi kufuzu. Mechi ya mwisho hiyo tunasubiri kwamba Yanga akishinda, maana matokeo ya Al Ahly ni very obvious. Matokeo ya Al Ahly wala sio matokeo ya kusubiri. Subiri matokeo ya Yanga na JS Kabylie. Ahly anamshona FAR Rabat asubuhi tu. Wala sio jambo la kuombaomba sana, asubuhi tu.
Na imekuwa timu yenu ghafla eh?
Asubuhi tu anashonwa vizuri FAR Rabat mapema tu.
Mnaiombea mema Ahly.
Yaani inawezekana sisi kipindi cha kwanza hapa tunatafuta sisi Yanga tunafuzu vipi? Tayari kashamaliza kazi yake Al Ahly. Sisi tumekufa ngapi pale?
Mbili.
Mbili. Zinaweza kazidi hizo.
Na wameomba full house.
Kwenye hili kundi Ali mwenyewe kasema mpinzani mgumu alikuwa Young Africans Sports Club.
Na wamepewa.
Yanga kafa ngapi Misri?
Mbili. Huyo mgumu huyo.
Na Yanga ilibidi atolewe Cairo apelekwe kwa Alexandria, machinjioni huko. Ndio kapata mbili.
Mwanao amerudi Imam Ashour.
Lugha Arab.
Imam Ashura tumefurahi vile vile kumuona.
Na uwanja pia wameruhusiwa na mamlaka.
Tumefurahi pia na hilo. Tumefurahi karudi Imam Ashura, tumefurahi na uwanja wanajaa na Watanzania wanaoishi Cairo pia nendeni kesho mkasapoti Al Ahly. Ala sio kificho.
Watanzania wote.
Kaishangilieni wote wa kule. Kaishangilieni Al Ahly. Dakika 45 Ahly chuma mbili, sisi kumtafute mtafute tena. Mimi ndio maana sina mashaka. Matokeo ya Al Ahly kama tebo ya 10, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, yani inaeleweka.
Mashaka ingekuwaje samani?
Zitaanzia mbili kwenda juu, eh?
Mashaka ungekuwa naye ingekuwaje?
Mimi sina mashaka. Ingekuwa Al Ahly, tena sio Al Ahly. Yaani ingekuwa mechi ya mwisho FAR Rabat na JS Kabylie, kichwa kingeniuma. Lakini Ahly Misri,
Cairo International Stadium.
ndugu zanguni, tuzungumzieni ya New Amaan Complex. Ya Cairo yanafahamika, ni ubishi wenu tu. Yaani mnachambua kana kama mmeisahau Ahly, hamuijui. Ishaisha hiyo, tunajadili ya hapa New Amaan Complex. Yanga tunafuzu kwa kishindo kesho. Kipindi cha kwanza Ahly kashafanya kazi yetu. Simple uwanjani.
Tupo.
Mtanioji kesho half time kwa mara ya kwanza, nitawafuata. Wanangu niojini half time.
Kama La Liga.
Wanangu kama La Liga tu wewe. Kama half time kashamaliza kazi Al Ahly, sisi tunaendelea na kazi yetu kwa New Amaan Complex.
Kwa hiyo kesho half time tukupate.
Sina mashaka hata kidogo.
Anatufuata yeye.
Nitawafuata mimi half time. Half time nitawafuata mimi. Wanangu mnasemaje? Mmemuona Imam Ashuru huko, mmesikia huko, alafu tunadili jambo letu la hapa New Amaan Complex.
Nisema sikusema.
Wala msio na wasiwasi.
Inawezekana Ali, mchezo wa kesho ikawa ni mchezo mmoja ambao wa kuvutia sana kwa upande wa Afrika, kwa sababu kesho mechi ni mbili hapa Amaan Complex, lakini pia Cairo.
Sio mechi ambazo zina mvuto Afrika. Moja imeanza sasa hizi. Mamelodi Sundowns na MC Alger.
Mamelodi dhidi ya MC Alger.
Wanasema atakushashona.
Alafu kuna mechi ya Lupopo na Al Hilal.
Lupopo.
Si ndio eh?
Yeah.
Alafu kuna mechi ya Express de Tunis na
Na
Petro Atletico.
Petro Atletico. Alafu kuna mechi ya Yanga.
Alafu na mechi ya Simba.
Sasa huo
Ted Mariani.
nazungumzia mechi kwanza. Sizungumzii hapa misiba.
Do.
Nazungumzia mechi. Mnazungumza nyie mingine mifano ni maziko.
Kwa saa moja.
Yaani mtu alishakufa, ndugu wameitana, wamekusanyana, wameenda kuzika. Hizo mechi nyingine ni maziko, mtu kashatolewa toka mechi ya 4. Leo ndo, yani kule ndo kafariki.
Hapa anazungumzia mechi kweli.
Sasa alifariki akiwa mbali. Kwa ndugu umesafirisha mwili, umefika leo ndo inna lillahi wa inna ilaihi. Tukimzika leo hatumuoni tena mpaka mwakani. Kwa hiyo mechi ni hizo chache ambazo watu wanakwenda kiwanjani, mioyo inadunda bado kwamba itakuwaje leo.
Mechi kweli.
Hiyo ndo Champions League. Yani leo itakuwaje? Unajua leo itakuwaje humu ndani. Lakini mechi mnakwenda na mashada hivi na maua. Inaisha hiyo ndugu zanguni.
Na amesema anacheza mechi yenu hii ya kesho.
Ipi? Sasa hiyo kazi wanaotaka kujipa wasubiri tarehe 1. Kwamba hiyo kazi kwamba wanafikiri wanaweza wakacheza mechi ya Yanga kesho. Kwanza nitumie fursa hii. Kuna mtu mmoja nimemwandika juzi. Nimwambie yule mwandishi cheupe. Na narudia tena kuambia yule mwandishi cheupe ametufatafata, tumemnasa kwenye rada zetu. Ametufatafata, tumemnasa kwenye rada zetu. Ameshindwa kuwasaidia wenzake. Mechi 5, hata mechi ya nyumbani hawajashinda hapo. Sio away, nyumbani. Eti anataka kuiingilia Yanga, eti aihujumu.
Kudadadeki. Nimempa ujumbe wake juzi, naona kama kapotea hivi kwenye ramani, sikumuona tena. Maana mara ya mwisho location nilisoma anakwenda Kongo. Baada ya kumpasua hivi kapotea hewani, sikumuona kaelekea wapi. Namwambia jichanganye, asogee tena mbele.
Nani?
Mwandishi
Anajijua Cheupe, Cheupe anajijua Cheupe.
Mwandishi Cheupe.
Na hii nimefungua naye kurasa, naenda naye. Kwa sababu anacheza mechi ya Yanga wanamtumia huyo Cheupe huyo. Cheupe, Cheupe na wewe.
Mm?
Na unajua kama nakumudu na wewe.
Na ukisema hivyo anajijua.
Anajijua vizuri Cheupe, mimi na wewe, ngadu kwa ngadu. Endelea.
Inaonekana
Nimeanza juzi kuandika, leo nimeongea. Ya tatu na kumanua.
Cheupe amekukera sana.
He, mechi iko Tanzania.
Eh? Tanzania.
Wewe unakufanya nini Kongo? Una biashara? Cheupe. Cheupe.
Umemwandika toka juzi umesema.
Nimemwandika Cheupe na anajijua Cheupe. Haya, tafuta lawama.
Kodi hii.
Haya.
Ni kodi ngumu sana.
Eh?
Umesema kama wanaweza waanze
Kama wao ni mabingwa wa kucheza mechi za Yanga, wajiandae hiyo shughuli, watunze tunze vitu wacheze tarehe 1.
Tarehe 1 mbali sasa.
Wasijisumbue kuwapa watu mzigo.
Eh.
Unampa mzigo JS Kabylie wewe mara 7 hujaweza kuubeba, sijui mara 6 hujaweza kuubeba.
kwa hiyo waje wenyewe. Kamwe waje wenyewe.
Waje wenyewe mbele, wasitume watu. Wao kama wanajimudu, watunze huo ubani tarehe 1 wautumie
Waje. Mm.
Naona mmewakumbuka kule Instagram.
kuda na deki. Kesho wanataka kuwalaumu tu Waarabu.
Mm.
Wanataka kuwalaumu tu. Waje wenyewe mbele tarehe 1.
Kamwe, wewe ni mtu ambaye unamfahamu jasusi. Tumeona kwenye mitandao ya kijamii mchambuzi Hans Rafael akimwambia msemaji wa Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Ahmed Ally kwamba yeye ndio jasusi,
Sasa
Mm.
anafanya kazi za kijasusi.
unajua,
Pengine wewe ndio mtu ambaye unaweza kutusaidia hilo.
Wanatupiana maneno.
ngoja niwaambie kitu kimoja ndugu zangu. Kwa level niliyofikia mimi sasa hivi, Wanayanga duniani kote wameona msemaji wao nashiriki kwenye vikao vya ujenzi wa uwanja. Naingia kwenye vikao vizito. Tuna maprofesa mule ndani, tunashiriki kujadiliana mambo makubwa ya uwanja wa Yanga. Leo hii tena wamsikie msemaji wao naingia kwenye hizo taarabu. Kweli jamani? Takuwa nimewavunjia heshima wanayanga wote. Takuwa nimewakosea mno. Ila cha kuwahakikishia hawa vijana waendelee.
Mm. Eh?
Wakifika stage ya kuuana nitakuingilia mimi.
Jasusi wako ameguswa, lakini
Nasemaje? Sasa hivi acha waendelee.
Mm.
Ikifika stage wanataka kuuana ndio mje mnishtue.
Lakini sasa hivi vinakufurahisha.
Sasa hivi navipuuzia sababu si vitu vya kitoto.
Mm.
Mimi na miradi ya uwanja she na nataka niasikilize penye niwaambie wanachama.
Mm.
Nani yule mtoto juzi anasema eti level zangu.
Eh, na kasema ndio maana kasema ukisema vijana wauane, shamkataa yule.
Level mmeziona hapo Golden Tulip leo. Mwenyekiti wa wasemaji nimetulia, profesa gani yuko hapa?
Mm.
Mzungu ana present uwanja, nimetulia ndani nagusa gusa peni kwenye kichwa.
Mm.
Hiyo sio vitu vya kawaida ujue hivyo.
Eh.
Yaani nikiingia kwenye kile kikao si tena msemaji wa kawaida, nakuwa ni profesa wa wasemaji, nakuwa nimetulia pale nachangia kwa niaba. Unaona bana? Sasa tena nitoke hapo nianze kubishana na watu mara sijui nini na nini. Ndugu zangu. Mimi nimewaomba vijana waendelee. Kama wanataka mimi niingilie ugomvi wao wafike stage ya kuuana.
Mm.
Wakitaka kuuana tu ndo wanishtue.
Lakini pia niliona ukasema akibisha ni stue.
Kuna kitu nilikiona ameandika Hans.
Eh.
Ndio nikasema kama kuna mtu atabisha hiki pia mnipigie. Lakini sijaona kikibishwa.
Nalizungumzia kuhusiana na yeye ni shabiki wa timu gani?
Sasa sijaona mtu akibisha. Mimi nilikuwa nataka katika maelezo yale kama kuna kitu cha kubisha ndio ningeingilia.
Mm. Mm.
Lakini pia nimeona hamna kilichobishiwa.
Mm.
Kwa hiyo kama una akili timamu mtu toka unaona
Mm.
Unataka utoe picha ni maana una picha nyingi.
unaelewa. Mimi niliwaambia siku moja na narudia tena kuwaambia tena. Kasoro wasemaji hawa watatu tu, wasemaji 12 plus mimi wa 10 na ngapi?
Watatu.
Tatu.
13.
13.
Ni mashabiki wa Yanga. Yuko mmoja nina video naye na tetema kipindi cha Mayele hivi. Akafanya hivi akiwa amevaa suti.
Ah ah.
Sasa hivi eti anakaa Yanga kitu gani?
Eh.
Naangaliaga.
Unacheka.
Zaka alipita kwenye 18 zangu, nikamwambia Zaka mwisho hapo usiendelee.
Mm.
Akaendelea nikammanua.
Endelea uone.